Mahakama Kuu ya Tanzania imethibitisha ushindi walioupata wabunge wa majimbo mawili ya Kilombero na Mlimba yaliyopo mkoani Morogoro kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Mahakama Kuu imefikia uamuzi huo kufuatia ushahidi uliowasilishwa na watoa madai kuwa hafifu usioweza kuishawishi Mahakama Kuu kutengua ushindi wa wabunge hao. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka wilayani Kilombero.
Kawaida katika viunga vya nje ya ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero pamoja na mahakama ya wilaya ya Kilombero, eneo ambalo kesi za kupinga matokeo ya ubunge wa wabunge wa Chadema, ulinzi mkali uliimarishwa huku askari wa kuzuiza ghasia na wa kawaida wakiwa na gari la washawasha na mabomu ya machozi wakiwa nje ya maeneo hayo ili kuimarisha ulinzi. Katika kesi ya kwanza ya kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana, imetolewa uamuzi na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Projest Rugazia kwa aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kilombero kupitia CCM Asenga Abubakar dhidi ya Peter Lijualikali wa Chadema ambaye alitangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo. Kesi ya pili ya kupinga matokeo hayo imetolewa hukumu na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Jaji Patrick Kante ambaye ilihusisha aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Mlimba kwa tiketi ya CCM Godwin Kunambi dhidi ya Susan Kiwanga wa Chadema ambaye pia alitangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi huo. Kwa nyakati tofauti, majaji hao wametupilia mbali madai ya maombi ya pingamizi yaliyotolewa na watoa maombi kwa kuwa ushahidi wao haukukidhi viwango vya ushahidi, kwa kuwa kesi za uchaguzi ni tofauti na kesi nyingine za madai, kwa kuwa pia kesi hizo ushahidi unapaswa kujitosheleza kwa kiwango cha juu na usiotiliwa shaka na mahakama katika kufikia uamuzi wake. Majaji hao kwa nyakati tofauti wameeleza kuwa msingi wa kufunguliwa kwa kesi hizo ulikuwa ni kusikiliza madai yaliyotolewa na waliokuwa wagombea wa CCM wakiomba mahakama kutengua ushindi kwa kuwa zoezi zima la kampeni za uchaguzi mkuu lilikiuka taratibu kwa kutawaliwa na vitendo vya rushwa, udhalilishaji, lugha za matusi, ubaguzi na ukabila. Mara baada ya majaji hao kutoa uamuzi, mambo yakawa hivi kwa wanachama na wabunge wao.
Mahakama imekuwa huru, imetenda haki pasipo shaka kabisa. Ingawaje sintofahamu hizo zilikuwepo tangu jana juzi, unaona kama unavyoona magari ya washawasha, mapolisi wengi, labda ni mtindo wao tu wa kulinda, lakini wananchi mtaani walikuwa na wasiwasi labda mahakama haitatenda haki kwa sababu walioshinda wanajulikana.
Lakini pia nataka niwaambie haki mlionyimwa ya kutumikiwa ipasavyo na mbunge wenu. Nilitumia fedha zangu nyingi, fedha ambazo zingeweza kuchochea maendeleo. Mahakama imesema tuna haki ya kudai fedha zetu, na mimi nawaambia tunakwenda kudai fedha zetu, na fedha hizi tukilipa na kwenda kununua ambulance kwa ajili ya fedha hizi.
Hata hivyo, wakati hukumu ikitolewa na Jaji Projest Rugazia, aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kilombero Abubakar Asenga hakuwepo mahakamani hapo, huku wagombea wote walioshindwa wakitakiwa kulipa gharama zote za uendeshaji wa kesi hizo. Ni Monica Liampawe, TBC, Ifakara.